Chomoza, a hub of hope.
Haya, tunamshukuru Mungu tena, ni saa nyingine, lakini ni wakati mzuri ambao ametupa kuendelea kuzungumza na wewe mwanafamilia wa Chomoza. Asante kwa moyo wako wa upendo wa dhati. Umekuwa ukiungana na sisi kila wakati hapa, lakini tunafanya kwa ajili ya Mungu na hatufanyi kwa ajili ya wanadamu. Tunafanya kwa ajili ya Mungu, hatufanyi kwa ajili ya wanadamu. Mimi naitwa Uncle Jimmy, niko na dada Sara. Dada Sara, mzima?
Mzima Jimmy.
Ninaweza nikaanzia mbali lakini nisamee tu. Nadhani hiyo ni umeamua iwe ni mtazamo wako au muonekano wako. Kwa nini uchani nywele?
Nimeipenda hiyo.
Hiyo umeipenda eh? Hujawahi kuulizwa hiyo.
Nimeipenda. Sijawahi kuulizwa kwa kweli. Lakini kutokuchana nywele kuna historia kidogo, pamoja na kwamba inanirahisishia mambo mengi.
Kweli eh?
Inanirahisishia mambo mengi.
Au unamwiga Flaviana Matata? Kwa sababu yule anyuagi nywele kabisa, yani ananyuaga nywele kabisa.
Hapana. Hapana, yani hii ina historia fulani.
Kapo.
Kapo yenyewe.
Dasara, mimi nimekufahamu kupitia social media, lakini pia nimekufahamu kupitia kwenye baadhi ya vitu viwili vitatu nikiona ukizungumza na mabinti na kadhalika, lakini pia inawezekana ikawa simulizi zako zimesikika. Nitakuuliza kidogo vitu viwili vitatu kwenda kwenye kile ambacho natamani tukizungumze.
Ndio.
Sara, umemotivate wanawake wengi sana kupitia maneno yako. Maneno yako yanasababisha wanawake wakufuatilie, lakini pia maneno yako yanasababisha wanaume wengi kuvutiwa na kile unachowafundisha wanawake. Sara, umepitia changamoto nyingi, lakini nikikuangalia you are very strong woman. Very strong woman. Na huionei aibu ama uogopi kueleza kilichokukuta kwa ajili ya kuwasaidia watu tofauti tofauti. Naamini hata hiki tunachokizungumza leo kuna mtu mmoja tutamsaidia kwenye maisha yake, kwa sababu narudia tena, hatufanyi kwa ajili ya wanadamu, tunafanya kwa ajili ya Mungu.
Ndio. Tunafanya kwa ajili ya Mungu.
Hebu tupe historia yako. Mimi naweza nikawa nimekufahamu Sara kwa kiasi fulani, lakini tuambie tu Sara ni nani?
Okay, Sara ni natamani kutumia Girl on Fire kwa sababu ya historia ya maisha yangu. Niliamua kuiita Girl on Fire. Lakini mimi ni mjasiriamali biashara, lakini pia ni mjasiriamali jamii. Napenda kutumikia watu, napenda kuhudumia watu kwa kile ambacho Mungu amenijalia. Umezungumza kidogo kuhusu historia yangu. Ni kweli mimi ni binti ambaye ni mwanamke sasa hivi, lakini nilianza kuwa binti ambaye nilikutana na changamoto ambazo imekuwa kama series, yani inatoka hii na kuja nyingine, inatoka hii na kuja nyingine. Unaona? Nilipoteza babangu nikiwa na miaka 10, nikiwa darasa la 4, lakini tukaishi na mama mjane mwenye watoto 7, na alipitia na yeye changamoto ambazo nilijifunza kupitia zile changamoto. Tulitoka kwenye maisha fulani ya kuwa na baba mfanyabiashara, mtu wa watu, yani mtu wa kwenye familia fulani kubwa. Out of blue mzee kuondoka, akaondoka na kila kitu, na mali, na upendo wa ndugu kaondoka, na tukaanza maisha fulani ambayo tulikuwa nadhani ilikuwa tunaona kama ni ya hadithi, lakini yakawa ya kweli. Kwa hiyo nilianza ujasiriamali nikiwa darasa la 4 ambapo babangu alipoondoka tu. Tukaanza sasa kusurvive na mama kumsaidia ili aweze kubeba watoto 7 kwa pamoja.
Okay.
Lakini baada ya hapo nilifanikiwa kujiunga na sekondari, nilisaidiwa na baadhi ya ndugu wa baba, lakini at the very end, yani ile dakika ya mwisho unataka kumaliza form 4, mtu anayekusaidia anasema siwezi tena kukusaidia, ikawa tena mtihani. Lakini Mungu alinisimamia, nikapita hapo. Nikavuka tena kwenda form 5, form 6, nikasaidiwa na watu, lakini katika kusaidiwa pia ikafika mahali nakutana na changamoto mpaka ya kutembea kwa mguu kwenda shule, mpaka ya kunyang'anywa uniform. Asubuhi umeamka mtu alikununulia uniform kwa sababu umekataa kumsaidia kitu ambacho labda kinaenda tofauti na imani yako, anaamua kukunyang'anya sketi, utaenda shule na underskirt. Those days tulikuwa tunavaa underskirt sisi. Sijui siku hizi wasichana kama wanavaa.
Lakini baada ya hapo nikaingia nikafanikiwa kumaliza, Mungu akanisaidia, nikajoin chuo kikuu. Chuo kikuu nikaingia kwenye ndoa nikiamini kabisa kwamba kwa sababu niko chuo, akili yangu imekomaa na mwili wangu unaruhusu, una uwezo wa kubeba watoto. Kwa hiyo kwa nini nisiolewe? Lakini saa hizi ndio natambua kwamba ule wakati nilikuwa mdogo.
Tukiweka nukta hapo, uliingia kwenye ndoa ukiwa chuo.
Nikiwa chuo nilikuwa na miaka 22 ndio niliingia kwenye ndoa.
Ulikuwa na umri gani ndio uliingia kwenye ndoa? Sawa.
Ndio.
Na nini kilipelekea ukatoka kwenye ndoa?
Okay, changamoto kubwa ambayo ilipelekea nikatoka kwenye ndoa, umri unaweza ukawa sababu, lakini kikubwa kwa wakati ule ilikuwa ni changamoto ya kupata mtoto, kwa sababu mwenzangu alitarajia ule mwezi wetu wa kwanza wa fungate mambo yajibu kwamba mkewe awe ameshika ujauzito, kitu ambacho hakikutokea kwa wakati ule.
Nadhani ni umri.
Kwa hiyo hapo ndio mapenzi yaliishia hapo, upendo nao ukaishia hapo, na changamoto za kupigana na kutokuhudumiana zikaanzia hapo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa.
Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa.
Ndio.
Okay. Baada ya hapo tumeambiwa kwamba ulitoka, ndoa ikavunjika, ukaendelea na maisha mengine, ukasoma, lakini baadaye ukaja ukampata dokta.
Ndio. Ndio.
Alafu katikati ya ushatambulishwa uchumba, nao uchumba ukaja ukafa. Kwa nini?
Labda niseme ilikuwa ni imani yangu kwamba natakiwa ni okay, ndoa ya kwanza imevunjika, kwamba ni heshima zaidi nikiwa kwenye ndoa. Kwa hiyo nikawa natamani kuwa na ndoa nyingine.
Sawa.
Kwa hiyo ndipo nikakutana na dokta, na yeye alikuwa na haraka ya kunioa, basi tukawahi kupeleka mahari nyumbani. Lakini wakati sasa tumeshapeleka mahari, tunaendelea na mahusiano, labda na kufikiria kwamba tunaoana lini, katikati kukatokea tena mambo mengine, kukawa na michanganyo mingine.
Ndio.
Nafikiri mwenzangu labda huenda alikuwa hajamaliza kuangalia angalia, alikuwa anakuwa anajaribu au anakuwa tempted na anavyoviona vinavyoelea vingi vilikuwa vinamchanganya. Kwa hiyo ilifika mahali nikaona inawezekana sio mahali sahihi, nikalazimika kurudisha mahari, nikarudi tena kuwa single.
Kutoka kwenye hiyo ndoa ya kwanza mpaka kwenda kwenye huyu mchumba palichukua muda gani?
Ndoa ya kwanza iliisha rasmi ile kwa kupata divorce kabisa. Ilichukua kama kuanzia 2005 mpaka 2008 ndio nilipata divorce, kama miaka 3 ilipita hapa. Unaona? Kwa hiyo baada ya divorce sasa ndio nikawa free kusema kwamba naweza nikaanzisha mahusiano mengine ili niingie kwenye ndoa nitulie, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ukiwa kwenye ndoa ndio unaheshimika zaidi kuliko ukiwa single.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ilinifanya niwe labda na haraka au pupa ya kusema kwamba niolewe tena.
Na haraka.
Ndio.
Hiyo ndio iliyopelekea.
Ndio.
Hicho ndio kilichopelekea. Okay, tuyaache hayo, naamini kwa wakati fulani tukipata muda tunaweza tukayazungumza hayo ndani. Lakini nikikuangalia na kuona ni mwanamke ambaye you are very strong woman.
Sawa.
Yani shupavu, huogopi, unajiamini na huogopi kusema chochote mbele ya jamii.
Ndio. Ndio.
Umekuwa ukiwasaidia watu wengi kupitia maneno yako.
Ndio.
Mimi sana nimekutana na kesi na nikasema leo natamani tuzungumze hizi kesi ambazo nimekutana nazo.
Ndio.
Inawezekana motivation speaker wakaeleza kwa uzuri, lakini kuna vingine inawezekana wanashindwa kuvielezea.
Ndio.
Na niseme kama unajijua wewe sio umri wa miaka 18, hiki tunachokuzungumza hapa hakikuhusu. Naomba niweke wazi kabisa, hakimuhusu.
Asante. Asante.
Na hiki tunachokizungumza hapa ni kwa ajili ya wanandoa, hasa waliokuwepo kwenye ndoa na changamoto zao.
Kabisa. Kabisa.
Nimemwita dada Sara kwa sababu ana experience kidogo, lakini kuna neema ya Mungu iko juu yake kwa ajili ya wewe binti ambaye unanisikiliza leo. Kwa hiyo kama ni kijana ambaye sio mwanandoa na haikuhusu, tafadhali skip, acha wanandoa wapate elimu hii.
Ndio.
Nikuulize swali, iwe ni kwa mwanamke ama iwe ni kwa mwanaume,
Ndio.
Kuna changamoto ipo sasa hivi ambayo wengi labda inawezekana watumishi wanaiogopa kuielezea, lakini mimi nimekutana nayo.
Ndio. Ndio.
Nitakupa story moja. Kuna rafiki yangu mmoja
Ndio.
aliolewa. Alipoolewa akakuta mume wake hajui kabisa mahusiano ya kimapenzi.
Ndio.
Tatumia lugha ya nini nasema lugha sio kali.
Yeah.
Sipendi kumuita mtoto wa kiume bikira, lakini hajui chochote.
Ndio.
Kwa hiyo ameingia kwenye ndoa akiexpect, maana mwanamke ana expect kwamba huyu mwanaume yuko vizuri, lakini kumbe yule mwanaume hajawahi kukutana katika maisha yake ya ujana na mwanamke.
Ndio. Ndio. Ndio.
The first alikuwa ni huyu mke wake aliyemuoa.
Mke wake. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huyu mke amepitia vitu vingi huku duniani, yaani kama ni mechi kacheza za mchangani, kacheza za porini, kacheza za Masaki, kacheza za Mwananyamala. Yaani huyu mwanamke alikuwa akipanga kweli. Sasa amekutana na mwanaume ambaye hajui hichi kitu, umenielewa?
Ndio. Ndio.
Na akamuuliza mwenzangu vipi? Akasema bana, mimi sijawahi toka nizaliwe. Ni mwanaume kumbuka, nasema.
Ni kweli.
Kwa hiyo akakutana na hizo changamoto kwenye ndoa. Anasema hata wakati wa romance ni kama anamuingizia mate mengi. Hiyo kesi ikaisha. Ikaja tena kesi nyingine kwa mwanaume.
Ndio.
Anasema amepata bahati kukutana na mke wake akiwa hamjui mwanaume yeyote.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa mke wake wa kwanza. Changamoto ambayo alikutana nayo kwa yule wa kule, huyu mwanaume naye kakutana nayo kwa huyu mwanamke, hajui chochote.
Ndio. Kwa mwanamke sasa ambaye hajui chochote. Ndio, ndio.
Na makanisa mengi ni kama yanashindwa kutatua hizi issues, hizi kesi.
Ndio. Ndio.
Na nashukuru huyu mwanaume alijitahidi, ananiambia bwana Jimmy, mimi nilijaribu kumchukua mke wangu nikampeleka kwa mama Teri, nikampeleka kwa mama nani yule, mama Victor, anasema nikampeleka kwa Makungwi, nikampeleka kwa nani, at least atoe ule ushamba ili mimi ni enjoy kwenye ndoa yangu, afurahie.
Ndio. Ndio. Afurahie lile tendo la ndoa.
Imeshindikana.
Okay.
Na huyu mwanamke ambaye aliolewa na mwanaume ambaye hakuwahi kumjua mwanaume, naye anapata shida mwanamke ya kufurahia.
Anapata shida ya kufurahia, ya kufurahia.
Watu wanaweza kusema Jimmy, kwa nini huyu mwanamke asimfundishe mume wake?
Ndio.
Amefanya hivyo miaka 10 sasa, lakini hakuna kilichofanyika, ni kile kile. Sasa unaweza kusema inabidi tuwapeleke kwa askofu akaombe. Inawezekana mwanaume ana mapepo kwa imani ya Kikristo.
Ana mapepo.
Kwa mtu Muislamu anasema huyu lazima tumpeleke kwa shehe akaombe dua, huyu ana maruani.
Yeah. Yeah.
Sio, umenielewa?
Yeah. Yes, yes, yes.
Tunafanyaje hili tatizo? Kwa sababu ni tatizo ambalo liko kwenye jamii afu limekuwa kwenye kificho fulani.
Okay. Kwamba sasa tunawasaidiaje mwanamke au mwanamume ambaye hajui au hajawahi kufanya tendo la ndoa na hajui namna ya kuhakikisha kwamba mwenzie anaridhika na tendo la ndoa, kwamba ni mgeni kwenye hii issue ndo amekutana nayo akiwa kwenye ndoa, kwamba sasa tunamsaidiaje au akajifunze wapi, si ndio?
Yes.
Manake sasa watu wamepelekwa mpaka kwa Mama Teri, kwa Mama Victor, lakini bado network haishiki.
Bado wameenda kwa masaikolojia lakini wapi?
Okay. Labda kwanza nianze kwa kusema, nadhani umenipa ruhusa kuzungumza.
Karibu.
Kwanza nianze kwa kusema kwamba mapenzi, tendo la ndoa, mi mara nyingine naitaga chakula cha chumbani. Ni kitu ambacho ni zawadi. Ni zawadi Mungu ametupa, kwa sababu tendo la ndoa kwa fikira zangu, kwa mtazamo wangu, ndio zawadi pekee ambayo inatuhalalishia sisi kuitwa miungu. Ndio tendo pekee ambalo linahusisha mwili, nafsi na roho. Ni tendo la ndoa ndio tendo ambalo ni la kimwili, ni tendo ambalo la kinafsi, lakini ni tendo la kiroho pia, kwa sababu tendo la ndoa ndio linaloleta uumbaji. Biblia inasema ninyi ndinyi miungu.
How do we prove kwamba sisi ni miungu? Mungu ametushirikisha kwenye uungu kwa kutupa zawadi ya kuweza kuumba kupitia tendo la ndoa. Umezungumza hapa viongozi wa dini, hii shughuli ni ya kwao hii, na kwa sababu makanisa mengi au viongozi wengi wa dini wameiachia jamii ndio ifundishe watu haya mambo, alafu yakileta shida, shida zinarudia kwa viongozi wa dini au kwa watu wa Mungu au watumishi wa Mungu kusoti tatizo ambalo wao ndio walitakiwa kulitengenezea mazingira lisiwe tatizo. Kwani watu wakienda kwenye mafundisho ya ndoa wanafundishwa nini? Jimmy, labda nikuulize.
Mimi kwenye mafundisho ya ndoa kwa kweli siendi. Kwa sababu kinachofundishwa pale ni kitu ambacho mbona mimi nishafundishwa huko zamani.
Ni kwa sababu kanisa au niseme wa viongozi wa dini wameiachia jamii, yani wameacha watu wakajifunze huko holela holela. Ndoa ni mahusiano. Tendo la ndoa ni sehemu ya mahusiano ya ndoa. Na naomba nisieleweke vibaya. Kuna kitu nataka nizungumze kwamba usiende kuoa kwa sababu ya tendo la ndoa au kwa sababu umeshindwa kustahimili kukaa bila kufanya tendo la ndoa. Isikupeleke kuoa, yani isiwe ndio dhima yako ya kuoa, kwa sababu maisha ya mapenzi au mapenzi ni maisha na maisha ni mahusiano. Kabla ya tendo la ndoa kuna mambo mengine hapa. Hata Adamu alipewa kazi kwanza, alafu baadaye ndo akaambiwa akazae. Na mimi ninavyoamini tendo la ndoa it's a compliment, ni zawadi ambayo yani wote wawili mnatakiwa kuifurahia. Unaona? Hakikisha unamfurahisha mwenzio na yeye akufurahishe. Na sijui kama viongozi wa dini wanalionea haya, lakini ili mimi naamini ni tendo la kiroho, kwa sababu ndio linalotukamilishia sisi kuwa miungu, tutaumba pale. Sasa wakajifunze wapi? Cha kwanza niulize swali, mtoto akizaliwa akianza kunyonya, nani anamfundisha how to suck nyonyo?
Jinsi gani ya kujivuta na kunyonya maziwa ya mama wanawekewa
Ehe, wanawekewa, lakini nani anamfundisha kwamba vuta, suck?
mama.
No, mama anaweka kiu yake, njaa yake ndio inamfanya akiwekewa chuchu anavuta.
No, mama anaweka kiu yake, njaa yake ndio inamsababisha.
Kwa hiyo mimi ninachoamini, kitu cha kwanza, mahali pa kwanza pa kujifunza tendo la ndoa ni kwa kusikiliza kiu yako na kusikiliza kiu ya mwenzio. Anakuonyesha kwamba anatakaje, anataka uguse wapi, ushike wapi, ufanyeje. Pale ndipo tunapojifunza, kwa sababu kama mtoto hafundishwi kuvuta nyonyo, kusak maziwa, mimi naamini hata tendo la ndoa, sisi wawili, mimi mke na wewe mume wangu, kiu yako itakufanya ujue namna gani ujihudumie kutoka kwangu, lakini na mimi kiu yangu na njaa yangu itanifanya nijue namna gani nijihudumie kutoka kwako. Kwa hiyo kwanza, wakati mimi na quench, nazima kiu yangu au naisaidia kiu yangu ya tendo la ndoa, lakini natakiwa pia nijue response ya mwenzangu ikoje, kwa sababu sisi ni watu wazima, tunaelewa kwamba mwitikio huu hapa nimepatia, mwitikio huu hapa sio. Lakini pia tunatakiwa kuwasiliana kwamba hapa sio, hapa ndio sahihi. Hata kama sio kwa mwitikio tu, si vibaya kuzungumza. Lakini wanandoa wengi, yani nadhani kwanza kuna wrong perception ya tendo la ndoa. Kuna watu wanafikiri ukiwaambia tendo la ndoa wanawaza uzinzi tu, kwa sababu wanaona kama ni kitu dhambi. Tendo la ndoa sio dhambi kwa wanandoa, ni halali. Na kwa wale wa Kristo si vibaya hata yani ukawa unanena kwa lugha wakati huko unafanya tendo la ndoa, wakasema that is spiritual to me, ile ni tendo la kimungu.
I know, I know, I know.
Unaona?
I know.
Yani kuna kitu kinaitwa raha na kuna kitu kinaitwa furaha. Sawa? Tendo la ndoa huwa linatupa raha, lakini kuna watu wengi wanapata raha ya muda wa tendo la ndoa, lakini haliwaletei furaha ndani. Unaona eh? Kwa sababu pengine hakusikilizwa, hakufikishwa, hakusaidiwa kupata anachokitaka, na amejaribu kucommunicate, kumwambia mwenzie kwamba bwana, hapa ndo penyewe, hapa sio. Lakini kuna wengi unakuta hawasikilizi. Siwezi kusema hasa wanaume, lakini kwa namna moja au nyingine wenzetu kuna mahali huwa kama vile mnaona kama kusikiliza mnachelewa, unaona? Na kiasilia Unaweza kukuta nyinyi mkaridhika kwanza kabla ya sisi. Kwamba wakati mimi train langu ndo linaanza kupata moto, wewe ushafly na ndege umefika, umemaliza. Unaona? Yaani bila kujali kwamba huku kwingine kukoje. Kwa hiyo kikubwa hapa mimi nafikiri kuna sehemu mawasiliano ni muhimu sana.
Samahani kwa kukukatisha Dasara.
Haina shida, haina shida.
Umesema mawasiliano ni kitu muhimu sana sana.
Kitu muhimu sana. Yeah.
Kumbuka nizungumze kwa nilete ile kesi ya mara ya kwanza ya yule mwanamama.
Ndio. Ndio. Mwanamama ambaye
Anasema huyu mwanaume amejaribu kumfundisha, lakini ni kama dini alikotoka, the way ilivyo shape inamsababisha kuona vitu vingine ni dhambi,
Ndio. Ndio.
na inamsababisha kuona vitu vingine kama labda atapata kansa. Unajua huyu dada aliniambia, Jimmy, mimi huku duniani nimefanya.
Kwa hiyo ana kauzoefu, anajua.
Akasema mimi na experience, nimekaa na huyu mwanaume nimemwelekeza kwa upendo.
Ndio, ndio.
Anasema sio kwa kelele. Anasema nilimtime kipindi ambacho najua ana furaha, kwanza ana hela, anasema kuna vitu vyake vilikuwa vimeshakamilika.
Ndio.
Kwa nikajua hii ni moment ambayo nikimuingizia hiki kitu atanielewa.
Ndio.
Lakini anakwambia Jimmy, kila nikiingiza ananiitikia vizuri, lakini tukifika uwanjani, yani yule mwanaume hataki hicho kitu. Na anasema Jimmy, kama hili tatizo lipo kwangu mimi ni mwanamke ambaye niliolewa, nilishafanya nilishacheza mechi nyingi.
Ndio.
Tuje kwa huyu mwanamke ambaye ni bikira, hamjui mwanaume yoyote, mwanaume wake ndo mwanaume wa kwanza, akajifunze wapi?
Ndio, ndio. Ndio.
Unaweza kusema, watu wanaweza kusema Jimmy mume wake si upo, amfundishe. Lakini naye anasema Jimmy, mimi nimemfundisha paka kampeleka kwa Mama Terry, kwa Mama Victor, kampeleka kwa saikolojia Chris Mauki, kampeleka sijui kwa nani, yani paka wa mama wale mafundi, mama Ngoi yule sio wa kule Tandika.
Mpaka kwa Mama Terry. Kwa Mama Victor.
Anakwambia akirudi ni kile kile. Naogopa kuongea maneno mengine hapa, lakini wanaume watakuwa wananielewa.
Yeah. Yeah, yeah.
Naogopa kwa sababu ya jamii na nchi yetu ina maneno ambayo lazima uweke mipaka, kwa sababu unajua hizi ni social media, mtu yote anaweza akaseksa kuangalia.
Ndio. Yeah, of course. Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo lazima tutumie hekima kidogo. Lakini anakwambia na huyu mwanaume anakwambia Jimmy, ninaletewa mate mengi mdomoni wakati wa romance, anapata shida.
Yeah, mimi ninachokiona kama nilivyosema mwanzoni kwamba kitu cha kwanza ni mitazamo. Kuna mitazamo aidha ya dini au ya familia tunazotoka. Kwamba mtu amejengewa kwamba tendo la ndoa yani linahusiana sana na dhambi kuliko kile kitu ambacho Mungu alikusudia. Unaona? Kwanza nizungumze na huyo mwanaume kwa niaba ya wanaume wengine pia, yani kwamba asimame on behalf ya wanaume wengine. Kwamba kwanza badilisha fikra, badilisha mtazamo. Tendo la ndoa ni halali kwa mwanandoa na ni zawadi Mungu ametupa. Na tendo la ndoa sio la mtu mmoja kwamba ufurahie tu wewe umemaliza. Mpe mwenzio anachokitaka, msikilize. Kwa sababu yani hauumbi peke yako, na sio tu kwa ajili ya kuumba. Mungu ametupa pia kufurahia tendo la ndoa, kwa sababu mimi sio mwanasaikolojia na siko vizuri sana kwenye biolojia, lakini wanasema kama kuna vitu ambavyo vinamfanya binadamu ubongo wake una relax, ile total relaxation ni chakula cha chumbani. Yani anapata pumziko, anapata total rest kama akiwa amefika, amepatiwa kile ambacho anakitaka, yani kile ambacho anakihitaji kwa wakati ule. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa ana kiu ya kunywa maji ya baridi, glasi full. Ukimpa maji ya room temperature, glasi iko robo, haujakata kiu yake. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwa huyu mwanaume ambaye mkewe alishakuwa na uzoefu, sawa? Kuna mahali ana shida. Kuna mahali ana shida na inawezekana ameamua kuweka ugumu kwa sababu anaona kwa nini anifundishe, au labda anaona, maana nyinyi wanaume saa zingine huwa mna shida. Mna shida moja, Kwamba unaona kama vile ananilinganisha na previous relationship zake. Ananiona kama sijui. Sasa unamuignore. Naona kuna sense, kuna dalili, kuna harufu ya huyo mwanaume kumuignore mwanamke kwa sababu tu anaonekana kumfundisha. Unaona? Samahani kidogo nitoe kwa mfano kamoja.
Toa.
Kuna movie moja nilikuwa naangalia kwamba mwanaume hana kazi, yuko nyumbani, mwanamke ana kazi. Ile kitu kwanza ni kama ilikuwa inamtesa mwanaume kuona kwamba sina income, mke wangu ana income. Kwa hiyo ikatokea siku moja mke wake amerudi, nafikiri alikuwa either amepandishwa cheo, ali close deal, alipata kitu fulani kilimfurahisha sana. Alipofika tu nyumbani, akamkokota mumewe chumbani kukamilisha ile furaha yake, akatamani akutane na mumewe, yani wale chakula cha chumbani. Unaona? Na katika kufurahia, unaona, akajikuta kwamba amemweka mwenzie chini. Mwanaume yani ghafla akaona kwamba kwa hiyo nataka unitawale, yani mpaka yani aliperceive tofauti. Kuna namna naiona kwamba huyu mwanaume ambaye mkewe ana uzoefu, kuna mahali amepata shida ya either kufundishwa au kulinganishwa, na ameamua kuignore makusudi. Miaka 10 huwezi kuniambia kwamba huwezi kufundishwa kitu usielewe, au yani ushindwe kumsikiliza mwenzio na unampenda. Kwa nini usimpe anachotaka? Miaka 10 kweli mtu anakuambia unaniwekea, unanijazia mate mengi, you can't understand.
Na anasema kuna
Kweli unashindwa ku No, hapana, hapana.
ni kitu ambacho kina bado na mimi najiuliza,
Kuna mahali huyu mwanaume, kuna mahali anatakiwa aachilie. Hivi ni vitu vya kawaida mwanamke kukuambia anachokitaka.
na mimi nilichofurahi kwamba mwanamke anasema sio kwamba hana nguvu za kiume, anazo vizuri sana sana, very performance, lakini kuna vitu havifurahii. Na sometimes anasema ni kama Jimmy anafika wakati ananibaka.
Na ukizungumza kubakwa, naweza kukubali kwamba wanandoa wengi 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 tu wanabakwa, hasa wanawake, yani wanabakwa wengi kwenye ndoa. Na ni kwa sababu pia ya mimi naona shida kubwa ipo kwenye mawasiliano. Na ndio maana kuna siku moja niliandika kuhusu sisi kwamba kuhusu chakula cha chumbani, kwamba mimi kama mwanamke kwa usalama wangu nisibakwe na nifurahie chakula cha chumbani. Kuna mahali fulani Paulo anasema lolote lililo jema, lolote lililo zuri, fikirini, yani tafakari, yani meditate on that. Unaona? Na mimi niseme kwamba kama unajua wewe umeolewa na kwa namna moja au nyingine unamjua mumeo kwamba kwenye habari ya chakula cha chumbani kidogo, yani huwa hataki kupitisha siku. Sasa kwa msaada wako wewe ili usiumie, jiandae kwa sababu hii ni umeme. Andaa mwili wako uwe tayari kupokea ili usibakwe, kwa faida yako, ili usiumie, kwa sababu anayeumia mwisho wa siku ni wewe. Najua sio kitu kirahisi kuwa unafanya maandalizi kila siku, unaona? Na nizungumze na wanaume kitu kimoja pia, kwa wale ambao wanaona kama kupitisha hata masaa au siku, maana kuna wengine ni wanakuwa kama wanadozi, unaona? Kuna siku niliwahi kuwaza kwamba kama Adamu na Hawa walikuwa hao, Adamu alikuwa hana option ya mchepuko, na sisi Mungu ametuumba seasonal.
Wawili ndio.
Yaani iweje Mungu amtengeneze mwanamke seasonal akijua mwanaume hana uwezo wa kustahimili season za mwanamke? Kuna mahali kaka zangu, waume zetu, tunatakiwa ku line up na uumbaji wa Mungu, kwamba isiwe kisingizio kwamba kwa sababu uko seasonal lazima nichepuke au mimi siwezi kupitisha. Sisi nikizungumza seasonal sio tu ile ya siku 7 ngapi za kupumzika, lakini tuna season za masika, kiangazi, unaona? Sasa ina maana wakati wa kiangazi unatakiwa ujue namna ya kumwandaa mwenzio. Ina maana inaweza ikachukua muda mrefu kumwandaa kuliko wakati wa masika. Unaona? Kwa sababu mimi niko seasonal. Mungu hawezi kuniumba mimi seasonal akijua wewe huwezi kustahimili, Jimmy. Lazima kuna mahali Mungu amekuwekea kwamba una uwezo wa kustahimili majira yangu. Unaona? Kwamba kuna wakati wa masika sawa, tutaenda tu vizuri, tunaweza tusichukue muda mrefu kuandaana, lakini ukumbuke kuna wakati wa kiangazi. Unaona? Kwa hiyo hapo kwenye kiangazi ndipo ambapo unakuta wengi tunakuwa tunajikuta tunabakwa kwa sababu tunahitaji maandalizi ya muda mrefu sisi watu wa season.
Okay. Okay.
Unaona?
Nimekuelewa.
Asante.
Chomoza, a hub of hope.